Mpango unaonufaisha vijana wa Kitanzania kuingia kwenye sekta ya kilimo, na mpango huu ambao tayari nimeuzindua tayari kwa matumizi. Nataka niseme vijana wetu wa Kitanzania, fursa ni nyingi nchini kwetu. Sekta ya kilimo inabeba fursa zaidi ya 50%. Kitendo cha wizara kuzindua mpango mkakati wa vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo ni mpango unaolenga kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja kuanzia umri wa vijana. Nilipoingia pale kwenye banda la kwanza, Mheshimiwa Waziri ametumia muda mrefu kueleza fursa za kilimo kwenye maeneo mbalimbali nchini Tanzania na Mbeya ikiwemo. Ameonyesha mpango ambao umefanywa na Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Ardhi kutafuta ardhi, wanaiandaa kwa ajili ya mashamba na kugawa blocks au vieneo eneo ambapo vijana mtajitokeza kwenda kushiriki kwenye kilimo na hatimaye mpate manufaa. Nataka niwaambie mpango huu unaozinduliwa sasa ni kwa ajili yenu vijana wa Tanzania, na mpango huu unatokana na maelekezo yaliyotolewa na miongozo iliyotolewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na maelekezo yaliyoletwa kwetu watendaji na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais na Rais mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa twende tuwaguse vijana wapate fursa mbalimbali. Na tumeenda kwenye fursa hizi maeneo mbalimbali. Tumeanza kwenye madini, mali asili, uwekezaji kwenye viwanda, lakini sasa kwenye kilimo. Hii ni eneo linalochukua vijana wengi zaidi. Nitoe wito kwa vijana, msihofu kuingia kwenye kilimo. Nenda pata eneo lako. Halmashauri zote nchini zimeagizwa, nataka nirudie kwa halmashauri, kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo ambayo yatakuwa yamesafishwa na kuwaalika vijana kuja kushiriki kwenye kilimo. Kilimo kitalimwa kulingana na mazao yanayopatikana kwa ardhi mlionayo kwenye eneo hilo. Hamwezi kukosa mtaji nchi hii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo rasmi kwa mabenki yetu yote, na hapa Mbeya mabenki yote yako hapo. Hapa je, unaona NMB, kuna CRDB, NBC, kuna Stanbic Bank ya Azania, TADB ndio inahusika na kilimo, na mabenki mengine. Kuna Exim Bank na tumeanza kuiona inakuja kwa kasi sana nayo. Mabenki yote haya yanayosimamiwa na Benki Kuu yana maelekezo thabiti ya kutenga eneo la mikopo kwa wajasiriamali wa kilimo wakiwemo na nyie vijana mkiwemo. Andaa eneo lako, tengeneza mpango kazi, na hata kama huwezi kutengeneza mpango kazi, utasaidiwa na maafisa ugani walio kwenye maeneo yenu vijijini, kata mpaka halmashauri. Lakini ukiona huko kote huko ni mbali, nenda benki huko huko, kuna mtaalamu wa kuandaa mpango kazi, watakusaidia na watakwenda kukagua eneo lako, wataona eneo hili kwa kazi unazotaka kuzifanya zinagharimu kiasi fulani, mikopo utaipata, ili mradi unakumbuka kwamba unatakiwa ukafanyie kazi, lakini baada ya kufanyia kazi utatakiwa kurejesha ili wengine nao waje kukopa. Halmashauri yetu ina ule mfuko, ile 10%. Tunaendelea kuiangalia mfumo upi mzuri, lakini bado fursa ya kukopa ipo. Nendeni mkaanzishe miradi yenu, nendeni mkapate mikopo, muingie kwenye sekta ya kilimo. Tunapozungumzia kilimo, tunazungumzia ajira zenu. Kwa hiyo tunaposema hili kwamba tunataka kila mmoja ajishughulishe na shughuli ambayo itamletea uchumi, hiyo ndio ajira. Ajira sio lazima uingie ofisini na kupewa kalamu na faili. Ajira ni shughuli yoyote ambayo unaifanya inakuletea uchumi wa kuendesha maisha yako wewe na familia yako. Muhimu zaidi ni kuratibu kazi hizo ili ziweze kuleta manufaa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, baada ya kuwa tumezindua mfumo huu, mkakati huu wa vijana, sasa tuwafikie vijana mahali walipo. Na kwa kuwa mashinari zetu zinapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kuwafikia vijana popote walipo, hakuna shida ya kuwafikia vijana wetu. Na kwa hiyo sasa Waelekezwe namna ya kupata mpango huu, wausome, wauelewe, tuanze kutekeleza hili ili tuweze kuwafikia malengo.
Asante, asante, asante.
Ndugu zangu wana Mbeya, kama nilivyosema, mkuu wa nchi anakuja Mbeya, atafanya mambo mengi pamoja na ziara za kawaida kwenye wilaya kadri ya ratiba yake, lakini pia atakuja kwenye maonyesho, atapita kwenye mabanda haya. Nimepita mabanda machache kuona hali, nimeridhika na maandalizi na mwenendo wa mpango mzima kuandaa sherehe hii hapa mkoani Mbeya. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ningetamani nipite maeneo yote, lakini nimepita maeneo machache sana. Ni yale tu ambayo nilikuwa nagusa hapa. Nini nimejifunza huko? Yako mambo mazuri sana kwenye mabanda. Unaweza kupata elimu mzuri sana ya namna ya kushiriki kwenye sekta ambayo hapa ipo. Nataka niwahamasishe wana Mbeya, piteni kwenye mabanda siku zote hizi za maonyesho mpaka tarehe 8. Jua kwenye banda hilo wanaonyesha nini. Anza kujenga matamanio ya kushiriki kwenye mpango huo. Na kwa bahati mzuri kila mpango anakueleza mpaka faida zake na changamoto zake, na wao wanakusaidia namna mzuri ya kutatua changamoto hizi. Niwasihi tuendelee kushiriki kupita kwenye mabanda. Twende tukapata maelezo ya banda hilo na kazi wanazofanya. Liko eneo litakuhamasisha kujiunga nalo. Na hiyo ndio fursa nyingine. Si lazima kilimo tu. Unaweza kuwa mfanyabiashara kusafirisha hata parachichi. Leo parachichi zinalimwa sana kwenye kanda hii, nyanda za juu kusini. Nilienda Njombe, nimeona shamba la kijana tu kubwa tu. Nimeenda kule Busokelo, nimekuta shamba na kiwanda kikubwa tu. Na nasafirisha. Ingia kwenye sekta. Kilimo sio kulima tu, lakini pia viwanda, usafirishaji na biashara nyingi tu. Tumeona na utaona ukuta huko. Anza kuhamasika leo kupitia maonyesho haya. Haya maonyesho yawe na tija.